Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Kristo asifiwe. Unatazama Command Your Day ndani ya Chomoza TV. Barikiwa mwana wa mfalme. Yesu akakuhudumie na akanihudumie na mimi pia. Haleluya. Moyo, roho na mwili vinafanya kazi pamoja. Moyo, roho na mwili vinafanya kazi pamoja. Kwa kuna vile ambavyo ukiwa unafanya vitu vya rohoni vinaleta matokeo mpaka mwilini. Haleluya, mpaka rohoni. Kuna vile ambavyo unafanya vitu vya rohoni vitaleta matokeo mwilini. Kuna vile ambavyo unafanya vitu vya mwilini vinaleta matokeo rohoni. Kwa hiyo asikudanganye mtu. Tuna kauli moja tunaongea sana sisi Wakristo na waamini, Mungu anaangalia moyo. Ndiyo, Mungu anaangalia moyo, lakini moyo, roho na mwili vinafanya kazi pamoja. Kwa hiyo ili tuweze kuishi maisha ya Kikristo yenye maana katika kuukulia wokovu wetu, lazima vitu vyote vitatu vioperate katika Kristo. Mavazi yetu yawe kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Mawazo yetu yawe kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Tabia zetu ziwe kwa ajili ya utukufu ya Kristo. Kuna watu mwilini amevaa sketi ndefu, anaonekana mzuri, lakini moyoni anawaza mawazo mabaya. Haleluya. Kuna watu amevaa kimini cha aibu, lakini anasema mimi moyoni namwaza Kristo. Kwa hiyo Kristo akapate kutusaidia, Roho Mtakatifu akatusaidie na kutukumbusha kuwa moyo, mwili na roho vinafanya kazi pamoja katika maisha ya mwamini. Haleluya! Kristo akapate kutukumbusha kwamba mwili ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vingine hatutakiwi kuvifanya kama watu ambao tumemchagua Kristo, ili tusimfukuze Kristo aliyoko ndani yetu. Maana hili lijengo, hili limwili ni hekalu lake. Na tukapate kutambua tunavyohubiri Injili, hatumuhubiri Kristo, hatumwambii Kristo aokoke, tunawaambia wanadamu wanaoangalia mwili. Haleluya! Unavyosema Yesu anaokoa, watu wanakusikia, lakini wanaona pia na mwili wako. Kwa hiyo tukamwambie Roho Mtakatifu tukumbushe, tukapate kujua kwamba mwili, roho na vyote viko pamoja. Mwili, roho na moyo vinafanya kazi pamoja. Moyoni mwako umebeba nini? Kuna watu wamebeba Yanga, kuna watu wamebeba Simba. Yaani anaiwaza Simba kuliko kusoma neno. Tukapate kujua Mungu anaoperate katika vitu vyote vitatu, na Mungu ni Mungu mwenye wivu. Jiulize mapenzi yako yalivyokaa katika mambo ya dunia. Je, ndivyo Kristo anataka? Moyo, mwili na roho vinafanya kazi pamoja. Usijidanganye. Kama mapenzi yako yapo kwenye mpira zaidi ya Kristo, that is wrong, sio sahihi. Kwa hiyo Kristo atusaidie sana tukapate kutambua hilo, ili tuukulie wokovu na kuiishi haki. Haleluya. Tukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:19. Wakorinto, Wakolosai, Wakorinto, Biblia yangu, Wakorinto, jamani, Fungua Waebrania. Biblia yangu eti haionyeshi Wakorinto. Biblia yangu haionyeshi Wakorinto, hata sielewi imeenda wapi. Hili neno litakuwa lina maana kubwa. Wakorinto, yes, nimepata. God is good. Wakorinto wa kwanza, niende. Okay. Tunasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Sura ya 6 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliopewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mnanunuliwa kwa thamani sana. Basi mtunzeni Mungu katika miili yenu. Haleluya! Mwili wetu ni hekalu. Kwa hiyo kuna vitu kwenye mwili wako kama muamini ukifanya, unafukuza uwepo wa Mungu ndani yako. Uwepo wa Mungu unaondoka. Mungu atusaidie sana. Utasoma kitabu cha Waebrania 4:12. Huwezi kutenganisha moyo wa mwanadamu na roho. Utasoma kitabu cha Waebrania 4:12 utaona hapo. Kristo atusaidie sana. Jinsi ulivyo moyo ndivyo roho katika utendaji vinafanya kazi. Watu wengi tunasema nimemshika Kristo, tunavaa vitu vya ajabu, tunajibu watu vibaya, tunakuwa wachoyo, mambo ya mwilini haya. Lakini tunasema mimi rohoni nimeokoka. Hapana, ndivyo roho yako ipo hivyo katika utendaji. Vitu hivi vinaenda pamoja. Mkristo uliyeamua kuokoka na kumwamini Kristo, kubali kubadilisha kila kitu. Kubali kutambua kwamba mwili na roho vinaoperate pamoja katika utendaji wa kuikulia Kristo. Ndiyo maana unachokiwaza ndicho unachokitenda. Kabla hujafika kwenye utendaji wa kitu lazima ukiwaze. Hauanzi kuzini kabla hujawaza. Hauanzi kusema uongo kabla hujawaza. Kwa hiyo hiyo inadhihirisha kwamba hivi vitu vinafanya kazi pamoja. Kristo akapate kutusaidia watu wa Mungu. Tusome Wakorinto wa kwanza 2:11. Mwili, roho, moyo ni kitu kimoja. Sio lazima muamini utambue hili ili uishi maisha ya ushindi. Ni lazima muamini utambue kwamba hivi vitu ni kitu kimoja ili uishi maisha ya ushindi. Kwa hiyo tambua ninavyovaa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Watu wanavyosema, mimi ninavyoambia watu nimeokoka, na mwili wangu ushuhudie wokovu. Mawazo yangu unawaza nini? Na kuuliza wewe muamini, unawaza nini? Wewe unasema umeokoka. Yes, umeokoka. 24 hours unawaza nini? Hapo ndo utatambua kwamba mimi kweli nimeokoka ama sijaokoka. Kuna mtu ameokoka anawaza uzinzi, anawaza wizi, anawaza mabaya kwa ajili ya watu, anawaza uongo. Vitu hivi vinafanya kazi pamoja. Kwa hiyo unavyoamka, unavyotabiri ushindi katika maisha yako, tambua mwili, roho na moyo ni kitu kimoja. Ili uishi maisha ya ushindi katika siku yako, lazima vitu vyote vifanye vitu ndani ya mapenzi ya Mungu. Mavazi yako yawe ndani ya mapenzi ya Mungu. Tamka yako iwe ndani ya mapenzi ya Mungu. Mawazo yako yawe ndani ya mapenzi ya Mungu. Kila kitu ndio utaishi maisha ya ushindi kama muamini. Haleluya! Yesu atusaidie tukapate kutambua matendo yetu ndio yanatutambulisha kama tumeokoka, sio kuvaa sketi ndefu wala kuongea. Kama muamini, ili uishi maisha ya ushindi, Lazima uoperate hivi vitu vitatu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kitu kimoja katika hivi vitatu kisipokuwa sawa, vyote haviko sawa. Haleluya. Usiseme mimi moyoni mwangu nampenda Yesu, lakini mwilini unafanya matendo mabaya. Hauwezi. Mimi nampenda Yesu moyoni, lakini unawaza mawazo mabaya. Hauwezi. Kuna watu wengi wanajaribu kuprove kwamba wanampenda Kristo mwilini kwa kuvaa vizuri, kwa kuongea taratibu, Bwana asifiwe, lakini mioyoni mwao hayupo Kristo. Yesu atusaidie tunavyoanza siku zetu, tunavyofanya kazi ofisini, tunavyotembea maisha ya imani, kila kitu kikawe ndani ya Kristo, ili siku yetu iwe na ushindi katika kila eneo. Uwaze mambo ya Kristo, uwaze mambo ya utukufu. Dressing code yako imbariki Kristo. Haleluya. Mawazo yako yambariki Kristo. Kristo atusaidie, maana kimoja kisipokuwa sawa, vyote katika utendaji vinategemeana. Mwili, roho na moyo ni kitu kimoja katika kuikulia imani. Lazima vyote viwe kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Hivyo vyote lazima viwe sawa. Tunayaweza mambo yote katika kujazwa Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakufundisha. Mimi siwezi kukwambia uvae nini. Kuna watu wananiulizaga maswali, madam, hii kuvaa hivi ni dhambi? Mimi naweza nikasema ni dhambi, lakini kumbe sio dhambi. Haleluya. Msikilize Roho Mtakatifu anasema nini. Jazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Soma neno la Mungu, jua kweli na kweli itakuweka huru. Utatembea ndani ya agano la Yesu. Utafanya vitu vyote kwa ajili ya utukufu wako. Kimoja kisipokuwa sawa, vyote haviko sawa. Tambua hilo kama Mkristo. Tambua kama Mkristo, kimoja kisipokuwa sawa, vyote haviko sawa. Sasa kama Mkristo lazima utembee maisha ya ushindi mwilini, rohoni, moyoni. Muwaze Yesu. Unavyoanza siku yako, mawazo yako ya focus kwa ajili ya Kristo. Tembea yako, mazungumzo yako, mavazi yako yawe kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Ndivyo utaona nguvu za Mungu zitaoperate katika viwango vya juu katika maisha yako. Haleluya. Nataka nikuombee mtumishi wa Mungu, Kristo akapate kukujaza nguvu za Roho Mtakatifu, ili mwili wako, moyo wako na roho yako vikatembee katika yeye. Watu wakikuona wewe wamuone Kristo. Watu wakikuona wewe wahudumiwe na Kristo. Unapokuwa hospitali kama daktari, watu wahudumiwe na Kristo. Unapokuwa dereva, watu waendeshwe na Kristo. Unapokuwa kondakta, watu wahudumiwe na Kristo. Unapokuwa unaendesha gari, watu waendeshwe na Kristo. Unapokuwa mwalimu, wahudumiwe na Kristo. Maana Yesu anaoperate katika hayo mambo yote, na tunayaweza yote katika Kristo. Yeye atutiaye nguvu, anayetuwezesha. Yesu atusaidie. Nataka tuombe. Sijui mawazo yako yanawaza nini, ila wewe unajua mawazo yako yanawaza nini. Jiulize, hayo mawazo yanawaza habari za Kristo? Unasema umeokoka, unampenda Kristo. Je, mawazo yako yanawaza habari za Kristo? Unawaza nini? Maana mawazo yako ndio ambayo unayatenda. Kristo atusaidie tukapate kutenda, tukapate kuwaza vyake, vya ufalme, kwa ajili ya utukufu wake. Je, mavazi yako na matendo yako ya mwilini yanamtukuza Kristo? Naenda kuomba Mungu akakujaze nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akaoperate katika maisha yako masaa yote. Watu wakahudumiwa na Kristo, akikuona wewe mavazi yako yakalete utukufu.
Tembea yako, zungumza yako. Yesu akapate kukujaza Roho Mtakatifu, ukapate kuliishi neno katika kila hatua. Ninavyoenda kuomba, mwambie Kristo nisaidie. Bila wewe kunisaidia siwezi. Bila wewe kunisaidia siwezi. Nisaidie Yesu, nikawaze vyako, nikatende sawasawa na neno lako, nikazungumze sawasawa na neno lako, nikawaze sawasawa na neno lako, ili siku yangu ikabarikiwe, nikaone miujiza na nguvu zako zikaambatane na mimi. Baba Mtakatifu uketie mahali pa juu, nasema asante kwa ajili ya siku njema ulionipatia. Ninakushukuru kwa ajili ya watu wako wanaosikiliza neno lako. Badilisha mawazo yao wakawaze ya kukupendeza wewe. Maneno yao, miili yao, matendo yao yakawe kwa ajili ya utukufu wako. Wajaze nguvu za Roho Mtakatifu, wakatembee ndani ya imani, wakatembee ndani ya kusudi lako, katika jina la Yesu. Ninavunja mikataba yote ya shetani na hila zote za mwovu shetani katika jina lipitalo majina yote. Natamka ushindi na imani na nguvu zako katika maisha ya watu hawa wazuri uliowaumba kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Barikiwa sana mwana wa mfalme. Naitwa Mary Kuyokwa, natoka Arusha. Nimeokoka na mpenda Kristo na kupenda sana. Kuwa na siku iliyobarikiwa mwana wa mfalme. Jesus love you. Hallelujah.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.